Kabidhiwa kama nilivyosema na mkuu wa mkoa na ilikuwa chini ya ofisi yangu. Sasa hivi mimi namkabidhi Dedi. Make Dedi ndiyo ananyie, lakini pia ana IT, ana afisa biashara na TRA yuko in between. Kwa hiyo kama kuna nani fursa ya hawa nani, mimi namuelekeza wale wapatiwe na kukabidhi vitambulisho hivi awamu ya pili 1500 na vile 2000, 1500 na vile 2000, jumla 3500 kwa utekelezaji. Sasa kwa hiyo timu nzima iko huko. Sisi kazi yetu ni kuhamasisha kwa bidii sana, lakini pia kwa kushirikiana. Kama kuna changamoto msisite kama timu moja kutoa mashirikiano. Baada ya kuzungumza hayo, mimi niseme tu kwamba IT bado utakuwa na kazi, ni fursa. We peke yako usingeweza kuwaita maafisa watendaji wa kata, ni fursa sasa. Kutoka hapa wape dozi ni namna gani sasa hivi taratibu zinatakiwa kufanyika. Tuna aina ya fomu hapa inahitaji picha na maelezo fulani, lakini baada ya hii kuna nini kinafanyika pale? Tuliona haya mambo wakati tunazungumza mkoani kwamba haitakiwi uingize fedha in bulk. Una 520,000 unaiingiza kwenye malipo control number. Hapana, kwa maelezo tuliyoyapata kule mkoani, unaingiza shilingi 20,000 ya yule mjasiriamali. Makosa yasifanyike kutokana na kutokuelewa vizuri. Mtu anaweza akawa na 500,000, nimeuza ndio 500,000 hii kama mwaka jana, control number iko wapi? Ni na sasa hivi wametoa control number. Control number iko wapi? Ni naingiza, unaingiza, kumbe unaingiza hela ya huyu mtu huyu mmoja, yaani jina lako. Sio hivyo, tunataka tupate takwimu. Kwa hiyo ingiza shilingi 20,000 20 ni tedious work, lakini ndio imekuwa planned hivyo kwamba lazima ufanye hivyo ili tupate takwimu za wajasiriamali. Joseph Mkude ni mjasiriamali Mpemba, sijui Mbebe, basi litokee Mbebe na nini na nini.
Mimi niweze kusema mambo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. La kwanza, hili jambo ni la kisheria, hasa waheshimiwa watendaji, tusifikirie kwamba hili swala ni mzaa mzaa tu au lina siasa ndani. Hapana, hii ni sheria. Mheshimiwa Rais alipotoa utaratibu mwaka jana, kumbuka ilikuwa ni mwezi wa 12, ule utaratibu aliutoa, lakini kwa sababu yeye ndio mkuu wa nchi, tamko lake lilikuwa ni sheria. Lakini rasmi sasa sheria ya fedha kwa mwaka huu wa fedha ambao unaisha, kwa maana bunge la fedha lililopita la 18, 19, 20 walibadilisha sheria na kuitamka rasmi kwamba mjasiriamali huyu ambaye atapewa kitambulisho utakuwa ni utaratibu wa nchi na pia anatambulika kisheria. Kwa hiyo kwa sababu atakuwa anatambulika kisheria, wakaangalia ni sheria gani ambayo inahitaji kumchukua huyu mtu sasa akawa huru zaidi, wakaiweka katika sheria ya mapato. Kwa hiyo ukienda kifungu namba 35 cha sheria ya mapato ya kodi, kwa maana Income Tax Act, imemtambua huyu mjasiriamali kwa sifa moja tu, sifa moja tu sheria ilivyomtambua kwamba mjasiriamali huyu lazima awe ana kitu kinaitwa mauzo au mapato au mzunguko wa biashara au shughuli anayoifanya, ambao tunasema turnover kwa Kiingereza au mauzo kwa Kiswahili. Wakasema kama atakuwa na mapato hayo, basi mapato hayo sharti yanatakiwa yawe chini ya milioni 4 au milioni 4 kwa mwaka. Hapo atakuwa na sifa ya kuitwa mjasiriamali ambaye ametambulika kwa sheria na kupewa kitambulisho. Kwa hiyo watendaji, niseme kwa uwazi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tungependa mlisimamie hili kwa sababu ni sheria. Msiende mkafanya mambo kwa mpendelea mtu au kumwonea mtu. Tusiwape vitambulisho watu ambao hawana shughuli za kiuchumi, hawana hayo mapato, kwa sababu tu Tunaona yupo mjasiriamali, tunamtafutia kumbambikia jina la mjasiriamali. Pia tusiwape watu ambao tunaona kabisa tathmini ya milioni 4 kwa mwaka huyu mtu anavuka. Na mimi niende tu kwa urefu, kwa sababu sheria iliyobeba hili swala ni sheria ya mamlaka ya mapato, kwa maana ya sheria ya kodi ambayo ni jambo la kitaifa. Sheria ya kodi ya mapato ni jambo la wote sote. Mkurugenzi anaisimamia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaisimamia, kamati ya ulinzi na usalama inaisimamia, lakini wewe mtendaji ambaye ni kiongozi unaisimamia na watumishi wote wanaisimamia, lakini siku ya mwisho na Mtanzania mwenyewe anaisimamia. Na imani kuna fomu. Hii fomu mwisho imeandika kabisa, nathibitisha kwamba taarifa nilizotoa hapo juu ni sahihi, kamilifu na sijashawishiwa na mtu yoyote. Endapo itagundulika kuwa nimedanganya, hatua stahiki za kisheria zichukuliwe. Kwa hiyo tunaamini hapa chombo cha Mheshimiwa OCD atahusika, ndugu zetu wa TAKUKURU watahusika. Pia mtendaji tunaweza tukakupa kesi ya kuhujumu uchumi, kupoteza mapato ya serikali. Kwa hiyo lazima tuwe tunasimamia haya mambo kwa uadilifu, lakini pia na uwazi. Kwa hiyo wewe huwezi kugundua, lakini jaribu kufanya tathmini angalau ya kupata wastani wa miezi mitatu tu, huyu mjasiriamali wangu huyu anaweza akawa na picha gani, alafu ndio unaweza ukampa tathmini ya kwamba huyu bwana anastahili, tumpe tu kitambulisho. Kwa sababu kuna changamoto, tusiende kuwapa watu vitambulisho kwa sababu TRA hatujafika huko au halmashauri haijafika huko. Waheshimiwa watendaji, tutakuwa tunakosea. Kwa sababu leo hatujafika Sange, lakini unaona kabisa huyu mtu mzunguko wake kwa wastani hii na sifa hii na sheria hii ilivyomtamka na waheshimiwa bunge wameipitisha, tukawapa vitambulisho kwa sababu TRA atafika lini huku? Dedi sijui mapato akina Dennis akina Ali Nkome watafika lini huku? Ngoja tuwape. Waheshimiwa watendaji, tulikuwa tunakosea. Kwa hiyo mapato yale tunaamini, usiumize kichwa kusema faida sijui nini. Swala ni mauzo. Kwa hiyo kama unaona kabisa huyu mtu anapata kipato cha wastani wa shilingi 13,500 kwa siku, wastani wa chini, kwa maana ndo wa juu huo, wa chini manake anaweza asipate kitu, lakini siku ukaweka siku 6 au 7, kama anafanya ibada Jumapili, anafanya ibada Ijumaa, anafanya ibada Jumamosi, tunaamini ndani ya siku 6, tukiacha dharura za maradhi, magonjwa na misiba, basi ndani ya siku 6 wewe una uwezo wa kuona kwamba huyu mtu anaweza akapata angalau wastani 83,000 mpaka na 5 ndani ya wiki. Tunaamini ndani ya mwezi atapata wastani wa 300,000 na kitu. Kwa hiyo ukifanya tathmini hiyo wakati ukijaza hii fomu, angalau kama unamuuliza tu, na maana wake watendaji mjitahidi sasa kwamba sikupi kitambulisho kwa sababu hauna daftari. Hapana. Swala unaona kabisa huyu mtu anastahili kwa sababu na wewe unaishi kwenye mazingira hayo. Na ndio maana naamini na nyinyi mtawahusisha watu wenu, mabalozi na wengine na wengine labda. Lakini kwa sababu unaishi mazingira hayo, maanake lazima uwajue watu wako. Kwa hiyo ukiwajua watu wako ndio ufanisi ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameuzungumza, tunautegemea kutoka kwenu. Mapato ya Ileje hayatashuka, lakini pia wanaostahili kupewa vitambulisho watapewa na wasiostahili hawatapewa. Siye kaonekana sasa imekuwa kama mwiba vile. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwaka jana wakati tulifanya hili zoezi tayari tulipewa kazi ya kukusanya haya mapato. Kila ambaye alikuwa analeta hela pale ofisini, la kwanza alikuwa anasema, "Ah, vitambulisho mwaka huu vitatuua." Hilo hicho ndio ninachokumbuka, vitambulisho mwaka huu vitatuua. Nini tatizo? Bwana, yani nafika wakati nachukua mpaka hela yangu ili mradi tu ripoti ya wiki iende. Sasa ninaamini mwaka huu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu mwenzangu Ateyama yupo, kwanza watu msije TRA hapa. Sasa hivi hela zinakusanywa kwa control number, tena ni moja na ni nchi nzima. Control number ni moja nchi nzima. Nafikiri mwenzangu Ateyama ataielezea. Kwa hiyo wewe unaweza kulipia kwa simu, ukalipia kwa benki, lakini sharti ni ile aliyosema mheshimiwa. Tusikusanye hela za watu ukajifanya na vitambulisho 20 hapo ukakusanya hela ukalipia hiyo control. Alafu usijui kama utaweza kuvigawa hivyo.
Na hiyo hela ya serikali hairudi kwa sababu ni kishaingia. Bahati nzuri mheshimiwa, hizi hela sasa hivi zinaenda moja kwa moja hazina. Moja kwa moja, hii ni akaunti ya collection ya serikali. Kwa hiyo hii control number ni katika mfumo wa serikali. Sio Mheshimiwa Deli atakuwa anajua. Government revenue. Kwa hiyo unaingia moja kwa moja. Lakini na sisi TRA tunauchungulia, na ndio maana unakuta tuna kama hizi taarifa hata za migao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi mwisho tu nimalizie. Sisi bado TRA tutakuwa wadau wakubwa kusupport hili na kushirikiana na watendaji, wasisite kutuhusisha. Lakini ombi langu ni hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba watendaji, safari hii isiwe ni fursa ya kuwaficha wanaostahili kulipa kodi kwa sababu hawakufikiwa na vyombo vingine hasa vya serikali kuu kama TRA na watu wengine.
Maana tuko na wakuu wa idara pia kama walezi wa kata katika maeneo yale, ambao pia na wenyewe kama timu tutakuwa tunashirikiana kuhakikisha kwamba mzigo huu, biashara hii inauzwa mapema iwezekanavyo, ikiwezekana kabla ya mwezi wa 7.